Kikosi cha Kenya kilishinda taji ya mbio za mita 1500 kwa wanaume na wanawake kwenye michezo ya chipukizi ya Jumuiya ya Madola inayoendelea nchini Trinidad and Tobago. Nancy Cherop alishindia Kenya nishani yake ya kwanza ya dhahabu baada ya kushinda mbio za wanawake za mita 1500 huku Jospat Kipkirui akinyakua taji ya wanaume.
Nancy Cherop alishindia Kenya nishani ya dhahabu huku akiweka rekodi ya michezo hiyo ya Jumuiya ya Madola ya dakika 4 sekunde 12.38. Janet Chepkemoi alinyakua nishani ya fedha baada ya kuandikisha muda wa dakika 4 sekunde 14.24 huku Mwingereza Leah Belshaw akiridhika na nishani ya shaba. Jospat Kipkurui alivunja rekodi ya Kumari Taki iliyodumu miaka 9 baada ya kumwongoza mwenzake Andrew Kiptoo kunyakua nafasi za mwanzo mbili.
Hii ndio my first time kukimbia 1500 na nimeona si mbaya. Kitu yenye imekuwa leo mbaya ni climate peke yake, joto iko juu leo. Jana hatukuwa naijua.
Timu ya wanawake ya raga ilimaliza katika nafasi ya nne baada ya kushindwa na Fiji alama 22-10 kwenye mechi ya kuwania nishani ya shaba. Anna Munyak na Brenda Nyabiage walifunga tries za Kenya huku Tonono Arieta, Lileka Ravaela na Bernardo Loeta ni miongoni mwa wachezaji walifunga tries za Fiji.
Kuja opportunity kama hii next, tuta make sure tumekam na medal next. Najua bado si ni youth, bado tuna grow. Najua kuna opportunity nyingi zinakuja, bado tunaendelea.
Titus Maundu alinyakulia Kenya nishani ya fedha katika shindano ya urushaji kijisahani baada ya kurusha umbali wa mita 20. Daniel Tumiso wa Afrika Kusini aliibuka mshindi.
Session yangu imekuwa poa, hata kama nilikuwa na pressure, nimekuja namba 2, namshukuru Mungu kwa hayo. Mi Trinidad imekuwa nzuri, kila siku nikikuja kwa uwanja huwa na train.
Makala ya saba ya mchezo wa Jumuiya ya Madola ya chipukizi yanashirikisha fani nane: mpira wa pete, riadha, volleyball ya ufuoni, uendeshaji baiskeli, riadha ya walemavu, raga, uogeleaji na triathlon.